Kuna majeshi imetoka Somalia, mahali inaitwa Jubaland, wamekuja mahali inaitwa Mandera, wamekuja na mabunduki ile kubwa kubwa na magari mapickup inaitwa technicals. Saa hizi wako Mandera, three quarters of Mandera wamechukua. Shida yangu sio hiyo, shida yangu ni kwamba mbona response ya wa security agencies ijakuwa swift. Territorial integrity of the Republic of Kenya ni jukumu la president. That's what you can delegate and you cannot blame anybody. President Ruto, that one is your responsibility. You cannot allow even an inch of Kenya to be interfered with. Na juzi mimi niliwaambia kwamba wacha kufungua mipaka, watu wakuja kuchukua vitambulisho kiholela, wakasema Natembeya hataki Wasomali wapeane vitambulisho. Mimi sikusema Wasomali wa Kenya wanyimwe vitambulisho. Nilisema kwamba wale wa Kenya ambao wanataka kule nje wasikubaliwe kupewa vitambulisho. Sasa hawa wakora wamekuja Kenya, ile siku jeshi itaenda kule itapata hao wakora wote wako na vitambulisho. What is going to happen? Utawafukuza warudi Somalia ama utawashika walete kwenye sehemu za Kenya? We do things very casually without looking at the consequences. Serikali kuu lazima ianze kurespect the independence of county government. Maana kama wanataka ku micromanage everything, all these institutions are national government institutions. Ukiangalia control of budget, ukiangalia treasury, ukiangalia nini, wote wote kazi yao ni kumanage na control county government. Kuna watu ambao hawaamini mambo ya ugatuzi. Na ugatuzi ulifanya Wakenya wakaenda kwa barabara wakaandamana ili kwenda siku ya mashinani. So sisi tumewaonea 18. Hii ya e-procurement is another scam. Na ukiona serikali inang'ang'ana na kitu kabisa, watu wanaongea wanasema ni mbaya, inasema lazima ifanyike. Haki ya Mungu na ukora hapo. Procurement method is supposed to be simple, not complicated. The way procurement is even now is very complicated. Now they are complicating it further because they want to limit procurement to just a few people. Wale watu ambao wanajua Trans Nzoia imetangaza hii tenda, wanaweza kwa mtandao, wana apply kwa mtandao, wana upload vitu kwa mtandao, wanapewa tenda kwa mtandao. Sisi tunataka watu wetu hapa waanze kufanya kazi na serikali. Wamama, wazee, hata wamama wetu wengine sio wazee sana, hii mambo ya access to government procurement inaitwa hapo. Watafanya namna gani kama tuna complicate procurement?